Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, siku ya jana kuna baadhi ya vitu najua kabisa obviously vinaweza vikawa vimekupita, lakini leo tumeona tukuletee, kama iwapo kama ilikupita basi moja kwa moja ukutane na au tukufafanulie kiundani situation jinsi ilivyokuwa. Bwana, hii hapa inamuhusu The African Princess, moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri kabisa katika game ya mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi. Huyu hapa si mwingine bali ni NANDY. NANDY tunaweza kusema kwamba ni msichana ambaye yupo katika music industry ambaye ana make waves ambazo ni za kipekee kabisa, yani kwamba NANDY bwana, unajua hakuna mwanadada ambaye ameshawahi kuanzisha tamasha lake na likawa linaenda, umeona eh? So NANDY ndo mwanamke wa kwanza kuamua kufanya hivyo, tamasha ambalo tunaelewa kabisa kwamba linahitaji pesa nyingi, influence kubwa, uwekezaji ni mkubwa wa hali ya juu. Tunaelewa hivyo kwamba hapa Tanzania bwana, wapo wasanii ambao wana influence lakini uwezo au kuthubutu kufanya hivi hawajawahi, lakini NANDY amethubutu, japokuwa hana media official kama wasanii wengine, kwa sababu tumeshazoea kwamba matamasha mengi yanakuja kutokana na kwamba watu ambao wanaanzisha haya matamasha wana media zao kama vile Clouds Fiesta, EFM, Mziki Mnene, Wasafi, Wasafi Festival. NANDY yuko yeye mwenyewe na NANDY Festival na inafanya poa. So ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo NANDY yuko na influence kubwa na kazi zinaenda. So siku ya jana ilikuwa ni siku ya mazishi ya mmoja kati ya waandishi wa habari wakubwa tu katika upande wa redio ambaye anaitwa DIDA Shaibu. Kwa hiyo bidada DIDA bwana alikuwa amefariki siku ya juzi kwa matatizo complications hapa na pale, mambo ya vidonda vya tumbo na nini, akafariki, na ni moja kati ya misiba ambayo imegusa watu wengi sana. Kusema ukweli ni kwamba DIDA amewaumiza watu wengi sana mioyo yao baada ya kupata habari kwamba DIDA amefariki. Umeona bwana eh? Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa ni siku ya majonzi mno kutokana na kwamba watu ndo walikuwa wamepata hizo habari rasmi kwamba DIDA amefariki na anazikwa siku hiyo. Kwa hiyo vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa zaidi mitandaoni ni kuhusiana na DIDA pekee. Of course kulikuwa kuna mambo mengine yanaendelea, lakini DIDA ndo ilikuwa main topic ya siku ya jana. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wametulia kwa ajili ya kuheshimu msiba wa DIDA. Watu wengi sana walikuwa kwenye maombolezo. Sasa kitu ambacho NANDY alifanya bwana ni kwamba siku ya jana yeye aliposti, aliweka picha katika ukurasa wake wa Instagram, na hizi ni picha, aliambatanisha picha tano ambazo zinamuonyesha yeye akiwa na wasanii wenzie na mabodyguard, na hii ilikuwa ni kufuatia kwa show ambayo anaenda kufanya huko Babati, na alikuwa yuko yeye, Meja Kunta na watu wengine kibao. Sasa NANDY akaposti siku ya jana, siku ambayo watu wengi sana walikuwa wametega masikio kwa ajili ya habari kuhusiana na mazishi ya DIDA, kwamba NANDY yeye akaposti akaandika kwamba Babati tuko mji wenu. Kwa heshima kubwa usiku wa leo tunawapa burudani ya kihistoria viwanja vya Tanzanite Kwaraa kwa mtonyo wa buku 5 na VIP 30,000. Kwa hiyo NANDY aliposti kuhusiana na show yake. Unajua bwana, mwanadada mtafutaji akaposti kuhusiana na show yake. Sasa alafu akawatagi pia wasanii ambao wata happen pande hizo za Babati, ambapo walimtagi pale Gigy Money, Meja Kunta, Shorobwenzi, Stamina, Dogo Janja pamoja na Yami ambaye ni msanii ambaye yuko katika record label yake ya Princess Record Music Label. So NANDY aliandika hivyo kwa ajili ya kuendelea na biashara zake, japokuwa of course kulikuwa ni siku ya msiba, lakini NANDY alikuwa ameposti kwa ajili ya biashara yake pia. Sasa watu bwana wamemjia juu na kuanza kudondosha comment mbaya zikiwemo za matusi kwenda kwa NANDY katika hiyo posti ambayo alikuwa ameiweka. Sababu ni kwamba NANDY kwa nini ameposti show wakati watu wako kwenye majonzi ya msiba wa DIDA? Umeona bwana eh? Kwa hiyo hizo ni habari ambazo jana zilitrend sana baada ya mashabiki wamemvaa NANDY kisa kuposti kuhusiana na show yake huko Babati, siku ambayo watu walikuwa na majonzi ya msiba wa DIDA. Comments zenyewe ni kama kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba hii comment unayotafuta kuhusu Gigy iandike wewe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana huendi msibani da. Kuna mtu hapa amekuja ku comment hivyo. Hiyo ni moja kati ya comment ambazo zimejitokeza kwa NANDY kwamba haendi msibani, anaenda kufanya show Babati. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kwamba haujasikia msiba au msiba haukuhusu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Faisal amekuja ku comment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Husna Official 100 amesema kwamba bwana dada huku da kuna msiba, sijui kama umepata taarifa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna bidada hapa anaitwa Cham Daughter anasema kwamba bwana, mnaoishi kwa kuhofia watu mmeona watu wanavyokuwa bize, maisha ni mafupi, ishini maisha yenu guys, people don't care. Haya, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, inawezekana Gigy dishi alifanyi kazi, ila mna roho ngumu sana, tahadhari msije Mkakosa watu wa kuwazika. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa hiyo hawa ni wadau mbalimbali ambao wamekuja kucomment katika page ya NANDY baada ya kuona kwamba NANDY ameposti kuhusiana na show yake siku hiyo, na huku kulikuwa kuna msiba. Kwa hiyo kuna watu wamekuja kumsema. Umeona bwana, huyu hapa Nino 17 amesema kwamba bwana huyu dada kama mchawi. Yaani wenzie wapo kwenye msiba, yeye anajifanya kama hajaona. Sasa hajaona vipi wakati NANDY alikuwa amesha posti kuhusiana na msiba, na yeye pia alituma salamu za rambirambi kuhusiana na msiba huo wa DIDA. Umeona eh? NANDY aliposti akaandika, aliposti picha ya DIDA alafu akaandika kwamba DIDA, ameandika kwamba dada DIDA, Mungu akupokee, akupe pumziko jema, poleni ndugu jamaa na marafiki. Huyo ni NANDY aliposti hivyo baada tu ya kupata taarifa za msiba wa DIDA. Umeona? Then the next day akaendelea na mambo yake, alikuwa na show. Sasa alishakuwa amelipwa, nadhani hauwezi ukarudisha pesa. Na hii sio tu kwa NANDY, Diamond pia alikuwa yuko Zimbabwe. Diamond msiba tuseme kwamba umetokea nyumbani kwake kabisa pale Wasafi FM, lakini alienda kuperform Zimbabwe. Umeona bwana? Sasa kule alikuwa tayari ameshachukua pesa, hauwezi ukagairisha kiurahisi rahisi hivyo. Kwa hiyo Diamond alienda kuperform hivyo hivyo. Kuna wasanii walienda Sumbawanga kwa ajili ya tamasha la Festival, na wenyewe pia hawajarudi, wamefanya dua kule kule Sumbawanga. Lakini NANDY kuposti kwamba yeye yuko Babati anaenda kufanya show, watu wameenda kumvamia katika page yake, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana pia washangae kwamba wabongo imekuwaje tena, mbona wamemkalia kooni NANDY na hawajazungumza vitu vingine, kwa sababu watu wengine walikuwa pia kama watu walikuwa wamebanwa, watu walikuwa wako kwenye ratiba tofauti, unajua bwana imeshindikana, kwa hiyo wakabaki tu kuomboleza wakiwa huko huko walipo. Sasa issue ya NANDY watu wameshangaa imekuwaje NANDY kakaliwa kooni. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja nikusomee hapa comment za wadau wengine walivyokuja kuzungumzia kuhusiana na hii issue. Kuna mtu anasema kwa hiyo NANDY avunje show, arudishe pesa alizopewa, alizolipwa. Kwa hiyo nyie jirani zenu wakifariki nyumbani kwenu, uaga nyumbani kwenu hamfanyi chochote, mnaenda kulala msibani? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mbona hawajamvaa Diamond ambaye ndiye bosi wake kabisa, ni bosi wa marehemu, na Diamond ameenda kufanya show Zimbabwe, mbona hawamsemi? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, na yeye pia siku kukiwa na msiba kwake watu watakuwa busy na show. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo kuna watu bado wana makasiriko, kuna wengine wanaona kwamba NANDY alikuwa yuko reasonable kufanya show zake japokuwa kulikuwa na msiba. Umeona eh? Kwa hiyo mambo hapa yamekuwa tafrani kidogo. Kuna mtu hapa Tunu amesema kwamba bwana NANDY ni mpale huyo, anasaka hela sana. Hii mambo ya msiba uaga haimuhusu sana NANDY, kwake ni hela mbele. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hii issue unaizungumziaje? Unaona imekaaje kwamba NANDY alikuwa sawa au alikosea popote? Maana watu wamemshutumu kama vile amefanya kosa kubwa sana. Weka na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.